Ile wewe apate chance.
Mhm.
Sasa pia inafaa tu mkae tu chini mfikirie kama Magi Mali anafanya hizi vitu ile apatie Magi time ya kukuja kuishi na mimi.
Kwa hivyo uko ready kustay na yeye akikuja?
Mimi sasa ni stay kustay na Magi.
Ah, akikam sasa, okay, na akikuja
Siwezi stay na Magi. Siwezi ishi na Magi.
huyo Magi umetry kumpigia, umetry kuongea na
Magi niliongea naye jana actually anakuja Nairobi.
Hello guys, aseni, hope mko poa. Pia mimi niko poa. It's a guy TRISH FAY. So guys, mmekuwa mkituambia tukam tuangalie what happened kwa kina Ramsey. Mmekuwa mkituambia, but guys, sijakuwa nikikataa, ni venye nimekuwa na mambo mingi, but today nimeamua kujitolea nikuje niangalie, hata kama sijakuwa nikikuja, nimekuwa nikiongea na kila mmoja wao kwa simu, but nimepigia Browlyne, ameniambia yeye ako busy saa hii, ni kama ako kanisa, lakini ameniambia siku yenye tuta meet, but leo nimeweza kupata na Ramsey. Ramsey, say hi to the people.
Hmm? Mi niko poa. Niko poa. Hawa ni watu wa matusi so it's okay. Mi niko poa. Niko poa.
Kwani wamekutusi?
Hey.
Ama shida? Najua, acha nikwambie.
We.
Okay, Ramsey, leo nimekuja hapa nataka kujua what happened. Nini iliendelea hadi kafika ile time, ile kiwango yenye bibi yako anajitoa nje, anajitoa. Yaani anajitoa, anatoka kwa nyumba.
First, Browlyne ako na makosa. And I don't know why watu wanani accuse, wananitusi, wataki kuangalia side zote. Watu venye wewe na Levyne venye mnapiga simu, Levyne ananipigia, wewe unanipigia. Like unasikiza at least story yangu kidogo na pia najua mnapigianga Browlyne, si ndio?
Yeah.
Maybe pia mnasikia story yake. Amujaji mtu mmoja.
Hapana.
Hakuna kujaji mtu mmoja. Lakini sasa ukiangalia kama hapa hivi comment section mzima, hata saa hizi najua watu wenye sasa wako hapo already hata wenye bado hawajawatch hii video washaanza kunitusi. Unaona? Lakini mimi sasa unajua mimi nasema mimi matusi ni kaa Piriton na Panadol kwangu. So, acha nikujibu swali umeuliza. Browlyne mimi sikumfukuza. Sikufukuza Browlyne wala sikumchapa na sikumtolea nguo kwa nyumba ama sikumwambia nisikupate kwa hii nyumba ama sikumwambia utoke kwa hii nyumba uende. Sikutamka kulingana na ruma zake mwenyewe anatembeza huko nje wakiwa na Mali na anasema ati mimi sijui nilimwambia aenda ishi na Mali, ni uongo. Unaona? Story iko hivi. A week before Browlyne atoke kwa nyumba, alikuja akaniulizanga, babe, nimesikia wewe na Magi kuna kitu yenye mnafanya na si kitu poa. Venye unajua Magi ni rafiki yangu na ni pia ni kama sister yako. Nikamwambia kwani tunafanya nini na Magi? Akaniambia wewe jua tu hivyo. Sasa mimi nikanyamaza, nikasema si umeniambia tu nijue tu hivyo. Sawa, wacha ninyamaze.
Nyamaza.
Nikachukua jukumu ya kupigia Magi, nikamuuliza, Magi, kwani kuna nini inaendelea? Kuna mahali penye nimekukosea na sijui. So umeshindwa kuniambia, umeenda kuambia bibi yangu. Magi ananiambia, mbona hujanikosea? Tunapenda kujokujoku na hata Malin. Kuna ile kizungu tunapendanga tukiongea nao, ile kizungu iko broken. Magi akaniambia, mtoto wetu, mimi hujanikosea. Nikamwambia mimi bibi yangu ameniuliza ni nini yenye inaendelea between mimi na wewe. Nikamjibu nikamwambia hakuna. So Trish, kwa hiyo wiki tu tukakaa kaa siku, sasa ameniuliza kama leo, tukakaa kama siku tatu zikaisha. Siku tatu venye ziliisha, Dragon akakuja. I remember ilikuwa usiku, kitu around saa 5 za usiku. Hiyo siku hata actually nilishinda nje, nikikumbuka vizuri, yani nilikuwa nje. Nilikuwa nje. Kuna mtu alikuwa ameniambia ndio nimshoot video. Nilikuwa nimeenda kumshoot. So nikarudi, nikapata Dragon hayuko venye huyo ukua. Nikamwambia, babe rada. Ile tu of course, lazima utasumbua sumbua demu wako nini nini. Haya, so hataki kunichekea, hataki kuniongelesha. Unaona? Mpaka time hata nikifungulia TV, nikieka sauti ananiambia kichwa inamuuma, hataki kelele. Mimi nikamsikiza. So ikafika usiku saa 5. Dragon akakuja. Imagine tuko kwa kitanda, amekaa tu hivi kwa kitanda hivi, unaona kitanda siko hivyo. Sasa amesonga hivi, hataki kulala, amekaa hivi amejishika tu hivi. Namuuliza, babe, shida ni nini? Kama nimekukosea si uniambie. Dragon ananiambia umenikosea sana tena zaidi na sioni kama naweza endelea kuishi na wewe. Unaona? Nikamuuliza, maneno makali kama hiyo unanitolea, mbona unaniambia hivyo? Yaani ati wewe ni wa kutoka hapa hivi kwenda kucheat na Magi. Kumbe eti siku zote umekuwa ukilala na Magi na hata sijui. Nikamwambia, sasa hizi zinatokea wapi? Zinatokea Zinatokea wapi?
Wapi?
Niko na evidence, niko na chats, niko na videos. Nikamuuliza, paka kuna videos zenye mimi niki nini na Magi ama? Unaona?
Anasema, "Oh, sitaki kujua, oh, sitaki kujua." Okay, mimi sasa najuanga vile naweza mkuli. Nikambembeleza, nikamwambia mimi babe, hakuna mahali penye cheat na Magi. Kitu yenye tutafanya ni itakuwa poa Magi akikuja hapa hivi, at least tuongee story, Magi akiwa kwa nyumba pia ukiwa, cause mimi na Magi hakuna mahali tuna cheat.
Kwa nyumba. Ukiwa.
Mali na ameshaniambia kila kitu. Yaani unapiganga Magi simu mpaka hata usiku. Nikamuuliza sasa napiganga Magi simu usiku, wewe unakuanga wapi? Unaona? Unakuanga wapi? Okay, ni sawa. Wacha Magi atakuja tuongee. This is mimi nikajua Magi atafanya nini? Magi atakuja tuongee.
Atakuja muongee.
The following day tukaamka, actually tukaamka, akaniambia I feel poa. Na mimi unajua akiniambianga I feel poa, nitafanya hizi vitu za nyumba nyumba hizi kidogo kidogo, nitamsaidia. Nikamsaidia. Kumbe the girl na akili yake yenye amepumbazwa akili, akabeba akili ya ujinga, akaenda kufanya nini? Ako na vitu zake zenye ameambiwa. Mali na anampoison. Mimi niko huku sitting, sijui maybe hata sijui kumbe alikuwa na chat na Mali ni huko bedroom. Nikasema ikafika, ilikuwa kitu around nikikumbuka, cause sisi huamka sometimes kama tuna kazi ya kufanya huamka late. So ikakuwa kitu kama saa 8. Saa 8 hivi. Aya, saa 8 nikasema, "Ai, wacha niende nitengeneze nywele."
Nywele.
Mimi unyoa pale mbele, hapa ndivyo unaweza ona. Nikasema acha niende nifanye nini? Ndio nitengeneze nywele. Nikatoka. Nikamwambia, "Hey, baby unipeleke." Yeye unipeleka. Akakataa, akaniambia wewe weenda.
Enda.
Mimi nikaenda Trish. Kwenda nikanyolewa, and of course pale nikaenda kunyolewa, of course nitakaa nakaanga huko sana. So hiyo kutoka nilitoka nikaenda, hiyo kukaa nilikaa hivyo. Kumbe ndio nilikuwa nimempatia chance yeye kufanya nini? Kupaki vitu zake. So akapaki vitu, nikafika kwa nyumba, nikapata mlango iko na chavi, nikafungua, nikaingia. Kitu yenye ilifanya nianze kushuku, Brolin kuna kitu amefanya, nilipata picha haiko. Unaona picha yake. Sasa unaona nikaona kama maybe huyu anani prank. Maybe jana alianza maneno ila afanye nini anani prank. So nikasema hii prank ya leo itaninasa. Nikakuwa ile babe najua ni prank kwa nyumba peke yangu, naenda bedroom. Kuingia bedroom Trish, napata viatu haziko. Kwanza unajua kuingia bedroom hivi sasa shura utaona ya kwanza. Viatu haziko, zangu ndio ziko. Kumpigia simu inaingia, kumpigia simu inaingia.
Inaingia.
Inaingia. Anakata, anakata. Then kitu ilifuata alinitumia bonge la message. Liko hapa. Nitaweza kuonyesha, nitakupatia hata kama unaweza weka hapo. Ako wapi? Ako hapa juu. Don't know kama iko willing kuisoma. Acha nikuangalilie hapa. Hizi ma message nilikuwa namtumia tumia. Ate, we excuse me please. Utanipimia kila kitu sijui nini. Unaona nimetumia ni message refu sana. So akanitumia bonge la message hivyo. Akaniambia maneno mingi. Nikamwambia so umeamua kuchoose kutoka wapi? Kutoka kwa nyumba kwenda na nini na nini. Akaniblock. Venye aliniblock Trish, hata nyinyi wenyewe sikuja nikamwambia Dragon tumekosana na ama tumeachana. Mwanamke sijui ni mafi ya ng'ombe umeweka kwa kichwa, kulingana umeenda ukaambiwa vitu Inauma cause Trish siku
Mbona unamtusi? Hebu niulize, ulimcall wewe venye ulipata hayuko?
Nilimcall. Nilimcall ndio akakuja WhatsApp akanitumia hiyo message. Unaona? Venye alinitumia ndio akaniblock WhatsApp, akaniblock kila mahali. Unaona? Nikaachana sasa na yeye because mimi siwezi toka niende nitafutane na mtu ati natoka hapa ati nianze kusumbukana sijui uko wapi, naanza kupigia watu wa kwenyu sijui uko wapi. Na mimi pia mimi ni binadamu nahitaji kuishi na amani. Unaona? Hiyo nitakuwa najisumbua. Nitakuwa najisumbua.
Kwa hivyo au kutry hata kumbembeleza kumwambia babe kuja tuongee hivyo.
Sasa nimbembeleze mbona na yeye ametoka kwa nyumba kama mimi sijamfukuza?
Hata kama unaweza like, uko sure Ramsey, I think I remember Browlyne alinieleza. Yeye alisema ulikuja ukapata simu yake then hata ukamkataza kuchukua simu yako. Wewe ulimkataza. What? Mbona?
Unajua hiyo ni maneno yeye amekwambia. Sie tuko na evidence, ndio? Yeye amekuja akakwambia hivyo.
Hata si wewe the same tu unaniambia. Mimi si
Mimi at least niko hapa na simu. Na hata naona nini Trish? Tuko hapa na wewe. Levyne najua saizi hayuko Nairobi. Saizi angekuwa hapa, si ndio? Lakini Levyne anaweza kutumia anti delete ukakuja nayo Magi is coming, eh? Ukaeka anti delete kwa hizi simu zetu. Ukaona mimi hakuna mahali nimecheat na Magi. Ni ujinga tu mwanamke akona labda anaenda kufanya umalaya huko nje, sasa ndio maana anafanya nini?
Hapana, si eti umtusi.
Si tuna mtusi, naongea fact Trish.
Juu Haina haja mtusi, unajua na uko sure aje? Najua hata nikwambie pia si mademu tunakwanga na ile ukipata msichana kucheat unaweza feel vibaya. No, Magi ni sister ya Mali, si ndio? Ni ma sisters. Na Mali anawezaje kuja kuambia mtu about sister yake? Hiyo kitu hata like I make sense juu hakuna mtu anaweza mtu ako hivyo kwa sister yake.
Ngoja nikwambie kitu.
Ama walikuwa wamekosana na Mali.
Magi na Malin wanaweza kuwa hata wana shida. Unaona? Lakini unapata maybe Malin alifanya hivi so that atafutie Magi mahali pa kuishi. Nyinyi hamufikiri? Mbona hamufikiri?
Kwani ana mahali pa kuishi?
Sasa anaishingi na Malin. Mbona nyinyi hapa hamfikiri?
Kwani anataka akuje kwako?
Na ndio nakuuliza, wewe hujaona mtu anaenda kwa job kuambia boss mtu fulani hafanyi kazi vizuri, ndiye afutwe ile wewe apate chance.
Ndio afutwe.
Sasa inafaa tu mkae tu chini mfikirie kama Malin anafanya hizi vitu ile apatie Magi time ya kukuja kuishi na mimi.
Kwa hivyo uko ready kustay na yeye akikuja?
Mimi sasa ni kustay na Magi. Siwezi stay na Magi.
Akikam, sasa okay, na akikuja.
Siwezi ishi na Magi.
Huyo Magi umetry kumpigia, umetry kuongea na?
Magi niliongea naye jana actually, anakuja Nairobi. Si nimekuambia kesho kama itakuwa possible utakuwa na time yako. Kuja Magi atakuwa. Kuja Magi atakuwa na Levina akikuja Nairobi. Ama kama unajua venye unaweza Levina kama anaweza kuelezea upate anti delete ukuje nayo.
Na alisema atakutia mapolisi. Mbona bidhaa kitu ya kwanza relax Ramsey.
Niko ready.
Umekataa na ID. Ni ID, si ndio? Au passport.
Passport na title deed.
Passport na title deed, si ndio? Hizo ndio vitu umekataa nazo kabisa.
Na hata akitoka ni venye hakujua penye zilikuwa.
Mbona ulikataa na passport yake na ID na hiyo nini yake ya shamba? Mbona ukatae nazo?
Alikuja akasema anataka title deed, si ndio? Na anataka na passport. Akasema anataka title deed because yeye alifanya kila kitu. Trish, nikakuja nikaambia Brolin, unataka title deed? Sasa fanya aje nipatie 30,000.
Ramsey, mbona unaitisha 30,000? Okay, si eti naongea hivi like inaonekana kama naongea guys vibaya. If I'm wrong, watu wataniambia hapo kwa comment section. Like umeishi na udem, mmeishi na yeye, mmekuwa mkisaidiana. How comes that K Ramsey? Si udem amekuwa akikupikia akifanya kila kitu.
Haya. Sawa, sasa ngoja nikuulize. Tumeishi na yeye tukiwa tunasaidiana. Amekuwa ananifanyia kila kitu. Mbona yeye basi pia mimi nimekuwa namfanyia kila kitu. Mbona anaitisha title deed?
Sasa anaitisha title deed because okay, amefanya kazi huko akuja. Si alikuwa Gulf, like hiyo ni pesa yake amesave.
Sikatai. Kwani hiyo 30K mimi si nilikuwa nini Korogocho basi? Si nilikuwa Korogocho. Si pia 30K ni kwani Nairobi ndio hakuna jua?
I think
Nairobi hata kupatia 30, at least nyinyi watu wa Gulf 30K utafanya kazi mwezi mmoja upate. Mimi 30K nita hustle.
ndio nasema hiyo unajua nikwambie mbona Browlyne ako in pain because hiyo 30K ni pesa yenye alikuwa hiyo pesa ya shamba, alinunua shamba, si ndio?
Trish nisikize.
Na mlienda pamoja. Yeah.
Anasema alini surprise.
Hadi akakusurprise huko unajua about shamba. Ama ulikuwa unajua?
Siku ya kwanza sikuwa najua, nilionea YouTube, sikatai. Lakini Trish, kitu point nafaa mjue. Mimi kuitisha 30,000, 30,000 pesa kidogo. Unaona? Lakini aitisha 30,000 in this. Hiyo unaona clearance ndiye akapewa hivi title deed kwa mkono. I'm the one mwenye nilipewa 30,000. Unaona? Sasa yeye ameclaim anataka title deed. Sasa si ndio sitaki hiyo shamba yake ikuwe na lawama yoyote. Ni kuenge mahali na kaa siku moja nasema alijenga pale maybe kama atapata pesa ajenge mansion. Juu najua saa hizi maybe unaona? Sitaki nikaange hivi niseme unajua 30,000 yangu pale iko pale. So kitu inataka ni anipe tu 30,000 yangu na mimi nifanye nini? Nimpatie title deed yake.
Okay.
Unaona nikishampatia kila mtu anaenda roho safi. Kwa hiyo siwezi mforce kuishi na mimi.
Na passport unafanyia nini?
Passport ina at least ni kishikilio cha hiyo title deed.
So mpe passport yake. Mpe vitu zake.
Hata bado sasa nikimpata title deed, bani passport, bado tutasema tu ya title deed.
Okay, okay, nimesikia by the way guys, Browlyne aliniambia amechoka, kitu anafanya ni kuita mapolisi.
Aite.
Are you ready?
Aite, kwani polisi ni binadamu kama mimi?
Hata kama Ramsey. Unajua okay, Ramsey unajua kenye mimi nataka kukuambia like hauko ile mpole, hauko humble.
Polisi
Na try okay, Ramsey like okay, unajua unaongea ule na ile hasira.
siongei na hasira Trish. Mimi ni mimi, niko hivi.
Like I wish wewe mbona Browlyne, najua tukiongea na Browlyne ako cool. Amenyamaza.
Ako cool. Unaona uliyeona, uliyejua mtu kuna wale watu ulia crocodile tears. Sasa kuna wale watu wenyewe like sijui nitakueleza aje ndio nielewe. Brolin ni ule mtu mpole mwenye hata sasa ukiambiwa Brolin amekunya saizi pale utamtetea. Cause anakanga hivi ni kama kakuku kamepigwa na mvua hivi. Anaonekana kama hana maneno.
Guys.
Sasa mimi kitu yenye nasema, kitu ya kwanza Brolin.
Mimi usinitishe na polisi. Mimi kitu moja polisi nampatianga heshima cause jina yake iko huko mbele, Uhuru anajua jina yake na anavaanga uniform. Lakini kitu najua ni polisi ni binadamu kama mimi na amezaliwa na mama kama mimi.
Kwa hivyo hebu Ramsey, relax. Kwa hivyo unasema you have title deeds na hizo vitu zingine na passport, lakini haupeani.
Sipeani kama hajanipatia 30,000. Wallahi bilahi wallahi mimi narudishwa kwa tumbo nazaliwa tena.
Guys, I think
Lakini unaona akitoka tu kwa nipatie 30,000 kwa mkono, sina hata mbio, nitampea.
okay. Guys, akisi okay, advisini Ramsey hapa hata kwa comment mumwambie. Anasema mnamtusi sana, mumadvise.
Trish, hao watu hawezi ni advice.
Guys, unaweza like Ramsey hatuwezi elewa nini shida naye juu Ramsey sahii anaongea hayuko mwambo like Ramsey. Unaongea.
Mimi si Trish, nataka nikuwe mhumble. Ye, mimi kwanza si kutoka hapa nikaenda kuambia tumekosana. Yeye anaenda kuambia tu tumekosana, labda mbona mnasema nimetumia Brolin? Kwani yeye ndiye hajanitumia? Kama alikuwa anatumia jina yangu
By the way, kuna watu wanasema umemtumia after do kuisha ndio umeamua kumwacha.
Okay. Yeye alikuwa na pesa, si ndio? Mimi nilikuwa na fame. Nilikuwa najulikana kwa social media, si ndio? Kama yeye naye hajanitumia pia kujulikana. Kama si mimi mngejua Brolin.
Wanasema do zake zimeisha, the time zimeisha umemwona kama
Aya, sawa basi nimetumia pesa yake imeisha, pia ametumia ufame wangu. Kama si mimi mngemjua?
guys. Okay, yeah. Okay. Guys.
Kama si mimi wangemjua.
Guys, mtatu advice hapo kwa comment section. Acha to meet na Browlyne.
Mimi niko ready.
Juu Browlyne ananiambia akinipigia tukwenda ku meet, tunaenda Ramsey, wewe jipange, amesema anaita mapolisi.
Alete hata saizi sijahama. Si umenipata pale penye naishi?
It's okay. It's okay. So guys, till next time, ngojeni tuone venye kutaendelea. Mimi na try venye.
But Brolin sikia. Brolin mwezi inaisha. Sasa leo tuko date.
Kwani unataka kuleta bibi mwingine?
Leo tuko date 23. Nilimwambia ikiisha hii mwezi fadhali nioe tena. Yeah.
Okay guys, na try venye tutasolve hii kitu, at least family irudi pamoja. Juu hata si wenyewe hatufurahi tukiona wakiwa wametengana, but I know all in well God atatenda mambo na kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Lakini acha kuongea hivyo.
Hello. Nakupigia.
Sawa. Wache kuongea hivyo venye unaongea.
Trish. Trish, si tena.
Hautaoa, like kama Mungu alikupangia Browlyne atabaki kuwa huyo.
Hii mwezi ikiisha. Hii mwezi ikiisha, walai Brolin utarudi kwa hiyo nyumba. Walai mamangu mzazi.
Unajua nikwambie, ukioa hao watu wenye uko nao au mafans wako watakutrust, watajua kenye walikuwa wanaongea kwa midomo yao ni ukweli, na about Maggie itaonekana ni ukweli.
It's okay, na hata nikioa si nitawaletea demu mwingine mwenye si yeye.
Mbona uoe?
Saizi sina demu, unaona? But siwezi kosa demu. Mwezi ikiisha Brolin, kama hujarudi kwa nyumba, kama bado uko na akili yako ya umafi yenye umetibiwa na mali na ukakojolewa kwa akili. Kama uko bado na hiyo akili, walai bila yeye utajuta. Mimi sikudanganya because I know this video utaona. Leo tuko day 23. Hesabu siku zinabaki ngapi?
Guys, remember to subscribe, pia mcomment, pia mshare. Till next time, bye.